Stone Town Zanzibar au Mji Mkongwe kama inavyojulikana, ni moja ya miji maarufu katika eneo hili ya pwani ya Afrika Mashariki. Mnamo karne ya 19, Stone Town ndipo palipokuwa makao makuu ya utawala wa kisultani na kitovu cha harakati za biashara ya utumwa na bidhaa mbalimbali likiwemo zao maarufu la karafuu. Mzee Ali Amir Mohamed amezaliwa na kukulia kisiwani hapa. Waswahili wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Mzee Amiri amekula, ameona mengi, na hapa anatupa simulizi kuhusu Stone Town.
Kwa hivyo kidogo nauelewa mzuri sana huu mji. Na Mji Mkongwe ni mji ambao ulianza kama ni kijiji cha uvuvi kule Shangani kule, kama kijiji cha uvuvi. Baadaye kikakua kidogo, ikawa watu wakaanza kuja hapa kutoka nje, kutoka majahazi yalikuwa yanakuja hapa na yalikuwa yanawezeshwa kufika huku kutokana na upepo wa monsoon. Huko upepo unaitwa monsoon wind ambao kuanzia Disemba mpaka Februari unaleta majahazi huku Afrika Mashariki, pwani ya Afrika Mashariki. Ukiingia March nani, upepo ule unageuka, majahazi yanakwenda Uarabuni au na ghuba ya Uajemi. Kwa hivyo ule upepo ulikuwa unawezesha majahazi kuja hapa, na wale walikuwa wanakuja kutafuta biashara, kutafuta mali, bidhaa. Kwa hivyo walivyoona kuwa iko kidogo tija na nini, wakawa wanakuja kwa wingi.
Eneo hili la Mji Mkongwe kijiografia ni eneo muhimu la kibiashara katika pwani hii ya Afrika ya Mashariki. Kutokana na umuhimu wa Stone Town kibiashara, ikalifanya eneo hili kufikiwa na mataifa mbalimbali ya kimagharibi.
Hello, my name is Arthur. I came on Zanzibar 2 weeks ago, yeah. This is my first time in Zanzibar City and Stone Town, yeah. And we just were on Prison Island today and came back here on street food. We tried some street food from different tables, yeah. Chapati, chicken, all this stuff. I don't remember exactly the name of it, yeah, but it was very, very delicious, yeah. And overall, the stay on Zanzibar is very, very nice, yeah. And for sure, I will come back here again, absolutely, yeah.
Ufikapo Zanzibar katika mji huu mkongwe uliosanifiwa kwa nakshi mbalimbali, hakika utakuvutia kutokana na mandhari tulivu na mitaa yake miembamba yenye pilikapilika nyingi zinazofanya watalii mbalimbali kufika kujionea uzuri na maajabu ya mji huu wa kale wenye hadithi na simulizi nyingi za kuvutia.
Watalii wengi wakija hapa wanakuja kwenye makumbusho hizi, wanakuja kutizama ule mji ulivyo na ukubwa wake na uzuri wake, hasa milango yake na mavaranda yake. Wanakuja wanayapenda sana, wanasema huu mji katika Afrika Mashariki ni mji mzuri kabisa kuliko miji yote. Kwa hivyo sasa hivi Zanzibar tunapata watalii wengi sana kutokana na mji huu.
Watalii na wageni mbalimbali hufika hapa kujionea uzuri na maajabu ya mji huu wa kale wenye hadithi na simulizi nyingi za kuvutia.
My name is Riyad. I reached Zanzibar 2 days ago. I came to visit the country to see the nice sceneries, the views, the nice, beautiful sunsets, and I wanted to experience the culture also. So I've been talking to the local people. They're extremely friendly. The food is delicious, and we went to the beach in the north in Nungwi. It's very nice. The sceneries are very beautiful. There is so much to do over there. All the water sports, and we visited all the islands also. I'm here with my friends and my lovely wife, and we're having a great time.
It's absolutely gorgeous, absolutely gorgeous. I haven't seen anything like it before. For example, the beautiful sunset, the people are so friendly, the streets, the culture, it's amazing, it's beautiful. I live in the UAE actually. It's nothing like that. It's a simple life. It's the simple life. It's the food, it's the people. We don't have that there. How everyone is just dependent on themselves. Yeah, the houses, I can tell people build their own houses with their own hands. We don't have that there. So it's beautiful. It's a simple life. It's great. Stone Town, I haven't seen anything like that before. I can't, I'm speechless. I don't have the exact words exactly, but it's beautiful. It's beautiful.
Hello, I'm Anna from Austria. I'm here in Stone Town. It's my first time to be in Zanzibar, and I'm now recorded, and I like it a lot. What can I tell you? It's my second day, and my first impression was the seaside, because I haven't seen the sea for like 1.5 a year. And I really like the people here. It has a lot of interesting history. And what else can I tell you? I'm thankful to be here and the combinations of the different cultures and the food, and yeah, I'm going to enjoy it.
Hello, my name is Eugenella. I'm from France, but originally from Madagascar. I just arrived in Zanzibar, and I'm now in Stone Town, which is a very beautiful city. I love it here. I feel home, I feel secure, I feel safe. And yes, it's a very cultural city, and you should all come here and visit Zanzibar.
Desturi ya Mswahili ni ukarimu. Juma Abdalla Juma ni mfanyakazi katika mgahawa wa chakula hapa Mji Mkongwe. Anaelezea namna wanavyoandaa mapishi ya aina mbalimbali kwa watalii wanaotembelea eneo hili la kitalii.
Wageni wanapenda kuja kwa sababu Mji Mkongwe ndo asilimia kubwa kunapatikana hoteli au restaurant ambazo zinapika vyakula vya Kiswahili, na miongoni mwa hoteli ambao wanapika vyakula vya Kiswahili ikiwemo Lukman. Sisi hapa asilimia kubwa vyakula vyetu ni vya local vya Kiswahili. Ukija hapa na wageni wanapendelea sana kuja hapa kwa sababu vyakula vile ambavyo tulivyovitangaza ndio vilivyokuwepo na ndio wanavyovipenda. Kwa hiyo sisi hapa vyote vile vyakula tulivyovitangaza vipo, ikiwemo ni vyakula vya Kiswahili. Mfano labda kuna muhogo wa nazi, kuna ndizi za nazi na kuna ndizi za nazi lakini za sukari, kuna mseto.
Mji Mkongwe au Stone Town imejaliwa majengo mazuri na yenye nakshi mbalimbali za kuvutia, likiwemo jengo hili la zahanati kongwe ambalo bado lipo katika hali nzuri kiasi cha kuvutia watalii wengi zaidi.
Hili jengo lilianza kujengwa mwaka 1883. Mwanzo ndo foundation ilianza, yani msingi ulianza kujengwa hapa. Na lilijengwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa Kihindi aliitwa Tharia Topan.
Baadaye naye vile vile alilipata jina la Sir, bwana mkubwa, kutoka kwa Malkia Victoria wakati huo. Huyu Tharia Topan alikuwa ni mfanyabiashara wa Kihindi ambaye alizaliwa eneo la Kutch kule India na alikuja Zanzibar, na kuna kipindi ilifikia hatua alikuwa ni mmoja kati ya washauri wa sultani watatu wa Zanzibar, Sultan Said Barghash. Huyu alitawala kuanzia mwaka 1870 mpaka 1888 alipofariki Said Barghash. Kwa hiyo leo hii nataka nionyeshe jengo hili kwamba lina mchanganyiko wa usanifu, lakini zaidi na zaidi imekuwa imeegemea sana kutoka nchini India, kwa sababu hata walikuwa wakifanya hizi carving huu marembo marembo haya na mbao na nini na kila kitu. Hizi zote ni mbao, sio pillars. Hizi ni mbao nje unazoziona hizi zote ni mbao. Walitolewa India na waliletwa hapa kwa wakati huo. Mwenye hili jengo Bwana Tharia Topan, yeye alifariki kabla jengo hili halijesha ujenzi wake.
Sule ni mjasiriamali na mkazi wa Mji Mkongwe. Kwa miaka mingi sasa amekuwa akijishughulisha na biashara ya kuuza picha za kuchora aina ya tingatinga pamoja na bidhaa nyingine za kitamaduni.
Mji Mkongwe unasaidia sana kutangaza utalii duniani. Wageni wa aina tofauti wanakuja kutembelea Mji Mkongwe na una history kubwa, Kome Kongwe, House of Wonder, Slave Market, Prison Island na City Tour. Kama unavyoelewa, Mji Mkongwe una history za miaka kwa miaka na ni mji mzuri ambao umetulia, watu wake ni wakarimu sana. Kwa nayo watu wengi duniani wanakuja kutembelea Stone Town au Mji Mkongwe kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka German, kutoka Uingereza, kutoka Spain, kutoka Italy, kutoka South Africa, kutoka Kenya, kutoka Malawi, kutoka Uganda, kutoka kwa ndugu zetu Tanzania bara, wote wanakuja nchi tofauti, mpaka wa Caribbean siku hizi wanakuja sana kutembelea. Na msimu uliopita Warusi walikuja wingi na wamevunja rekodi kutembelea Zanzibar. Wanakuja Mji Mkongwe na lazima wageni wote watakaokuja Zanzibar au Tanzania kutoka Kilimanjaro lazima waje Mji Mkongwe kuona shahiba yake na vivutio vyake ndani ya Mji Mkongwe na tamaduni za watu wa Mji Mkongwe.
Naam, hii ndiyo Stone Town maarufu kama Mji Mkongwe wenye utajiri lukuki wa mali kale na simulizi nyingi za kusisimua. Uwepo wa majumba haya ya zamani, barabara nyembamba na milango iliyosanifiwa kwa nakshi na urembo wa aina tofauti unatoa taswira kuwa eneo hili ni urithi wa dunia.